ANICET OURA, winga anayechora hadithi mpya ya Ligi Kuu. Tarehe 29 Januari niliandika makala fupi baada ya mechi kati ya Mashujaa na Simba. Haikuwa makala ya kawaida, ilikuwa kama mtu aliyeshuhudia cheche ndogo na kuanza kutabiri moto wake. Ndani ya maneno yale niliandika kauli ambayo leo imeanza kupata uzito. Kama kamanda huyu hatorogwa na watani wa jadi, basi hili ni gumzo jipya la Ligi Kuu. Wakati ule ilikuwa kama nachora ramani ya safari yake, ramani ambayo kila mechi imeanza kuthibitisha polepole. Wapo waliodhani ni mapema mno kutoa hukumu, lakini mpira wa miguu una lugha yake. Wanaouelewa vizuri wanaweza kuona alama za nyota hata kabla haijang'aa angani. Labda tunguri za watani zimedunda na labda kudra zimezidi nguvu za ndumba, au pengine ni ule ukweli wa kale kwamba kipaji halisi hakifichiki hata kikifunikwa na vumbi la mashaka. Ndani ya uwanja wa mpira, muda ndio hakimu mkuu, na mpaka sasa muda unaendelea kumtetea kijana huyu. Katika mechi yake ya kwanza tayari alishatoa ishara kwamba kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mechi ilikuwa kama salamu ya mwanzo ya mashabiki wa soka nchini. Kadiri mechi zinavyoendelea kusonga mbele, ANICET OURA anaendelea kuthibitisha kwamba macho yaliyomuona mapema hayakudanganyika. Huyu ni winga wa kushoto mwenye kasi, akili ya mpira na ujasiri wa kushambulia. Ni mmoja wa sura mpya zinazoongeza ladha tofauti katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kila anapopokea mpira pembeni ya mstari wa uwanja, mashabiki hujikuta wakikaa vizuri kwenye viti vyao kana kwamba wanajiandaa kushuhudia tukio fulani lisilotabirika. Kuna kitu cha kuvutia kwenye namna anavyomiliki mpira. Unapofika miguuni mwake hauonekani kama mzigo, ni kama rafiki wa muda mrefu anayemtii bila ubishi. Anauweka chini kwa utulivu, anazungusha kwa ustadi na mara nyingi huwafanya mabeki waonekane kama wanakimbizana na kivuli. Lakini uwezo wake hauishii kwenye kumiliki mpira pekee. Oura ana kasi ya kulipuka, ile kasi ambayo mlinzi akichelewa hatua moja tu tayari anajikuta ameacha historia nyuma yake. Ana dribbling ya ujanja, akibadilisha mwelekeo wa mpira wa haraka kana kwamba anaandika michoro ya sanaa juu ya nyasi za uwanja. Ana macho ya kuona mchezo. Vision yake humruhusu kuona nafasi ambazo wengine hawazioni. Ndiyo maana mara nyingi hutengeneza pasi za mwisho zinazochana safu ya ulinzi kama upanga mkali unaopita kwenye pazia. Akiwa na mpira hababaiki, hata akizungukwa na mabeki wawili au watatu. Presha kwake si kama mzigo, ni changamoto inayomfanya aangaze zaidi. Uwezo wake wa kufanya maamuzi ya haraka, anaweza kuchagua kupiga krosi, kupenya ndani au kutoa pasi ya kushtukiza. Ubunifu huo huifanya timu ionekane hai uwanjani, kana kwamba mpira anacheza mwenyewe. Lakini hadithi yake inakuwa ya kuvutia zaidi namna anavyoshirikiana na wachezaji wenzake. Uelewano wake na winga wa kulia Libasse Gueye ni kama wimbo wenye ala mbili zinazopiga kwa mpangilio mmoja. Oura anapopanda kushoto, Gueye hutishia upande wa kulia. Mabeki hulazimika kugawanya macho yao, na katika mgawanyiko huo ndipo mianya huzaliwa. Mara nyingi utaona Oura akivuta mabeki wawili au watatu upande wake. Hapo upande wa kulia kwa Gueye hupata nafasi. Ni mchezo wa akili, ni muundo wa mashambulizi unaofanya safu ya washambuliaji wa Simba ionekane yenye sumu kutoka pande zote. Kadri siku zinavyopita, mabeki wengi wameanza kumtazama kama adui mkubwa. Wanamkabili kwa nguvu, wengine wakijaribu kumvunja moyo kwa faulo za hapa na pale, lakini kama ilivyo kwa wachezaji wakubwa, presha hiyo haimpi woga, badala yake humjengea heshima zaidi. Kila mechi kwake ni jukwaa jipya. Mashabiki wakidhani wamezoea kasi yake, yeye huongeza kitu kingine: dribo mpya, pasi ya kushtukiza au haraka inayobadilisha kabisa mwelekeo wa mchezo. Kuna wanasoka wanaojifunza mpira na kuna ambao mpira umezaliwa pamoja nao. Ukimtazama ANICET OURA uwanjani, ni rahisi kupata hisia kwamba huyu alizaliwa kucheza gozi. Mwendo wake, ujasiri wake na ubunifu wake vinaonyesha wazi kwamba mpira kwake sio kazi tu, ni lugha yake ya asili. Ni mapema kusema safari yake itaishia wapi, lakini dalili zilizopo zinaonyesha kwamba ligi imepata nyota mpya wa kuzungumziwa. Kama ataendelea na nidhamu, afya na bidii ile ile, jina lake litaendelea kuandikwa kwenye kurasa za soka Tanzania. Kwa sasa jambo moja liko wazi: kilichoanza kama utabiri mdogo baada ya mechi moja, sasa Geuka kuwa simulizi kubwa ya msimu. Na katikati ya simulizi hiyo, pembeni mwa mstari ya uwanja, kuna winga mmoja mwenye kasi na kipaji, Anicet Oura, anayekimbia na mpira huku akichora hadithi mpya ya soka letu. Jina langu naitwa Ali Katalambula na hii ni Safank TV.